Jambo la kwanza, ili uwe mwanamke timilifu, mwanamke aliyesimamisha haiba zake, makosa hutokea.
Lakini hakuna kitu kibaya kama kukosa amani ya moyo. Ukikosa amani ya moyo wewe kufded, wewe wafa wewe. Sasa
Uwe mtiifu, uwe mwaminifu, uwe mnyenyekevu na uvumilivu pia usikosekane ndani yako.
Pale kwako vipi kuhusu shemegi na yule dada wa kazi?
Mimi nikwambie kitu kwamba kuna kitu usikisahau baina ya wewe na mumeo.
Ndugu yangu, unaweza kuwa una pesa, una nyumba, una maisha mazuri kabisa, lakini
Sasa hii mitihani ambayo Mwenyezi Mungu sisi katuwekea, aliiweka ili kuipima subira yetu na upendo wetu.
Sasa nikuuliza mimi nitaangalia mambo ya kazi, mimi nitaangalia mambo ya bwana jamani.
Pende sana mmeo, simama kuitetea ndoa yako.
Pia mume mpe nafasi yake.
Wewe si mtu wa
Ingieni ndani hapo, kaka simama kama mume vile, mpangie safari yake dada, hata kama mtayaongea mambo mengine baadaye, lakini uhakikishe usalama wake umepatikana.